Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nina darasa zuri. Darasa la leo tunaenda kuangalia vitu vitano vinavyomtokea mtu aliyeitwa na Mungu au mtu aliyechaguliwa na Mungu, au unapotokea kumtumikia Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote, uwe ni kwenye utumishi au mtu binafsi. Unapomchagua Mungu wa mbinguni kwanza kumtegemea na kumtumikia, hakikisha ujue haya mambo matano kwamba yatakukuta. Kitu cha kwanza watu tunasema ni seasonal isolation, au tunasema ni kutengwa kwa muda, lakini kutengwa kule huwa ni kwa ajili ya kukuandaa. Ndio maana kipindi kile Daudi alipomiminiwa mafuta na Samuel akiwa na miaka 15, aliweza kukaa kwa miaka mingine 15, baadaye ndo akaja akawa mfalme. Chukulia mfano Yesu akiwa na miaka kuanzia miaka 2, mwaka tangu from zero, ameenda Misri, amekuja kuanza kazi kabisa akiwa na miaka 30, ndo ile kazi ikaanzika rasmi. Mchukulie mfano Musa, wachukulie mfano akina Yusufu. Kwa hiyo kwa kazi yoyote ya utumishi au kwa yeyote yule aliyeitwa na Mungu, kuna kipindi cha bonde la uvuli wa maisha wa mauti. Ndio maana huwa tunasema kwamba kwenye maisha ya mwanadamu huwa kuna vipindi vitatu. Kuna kipindi cha shangwe, labda umezaliwa. Kuna kipindi utapitia kwenye bonde la uvuli wa mauti kwa ajili ya kuchongwa, kutengenezwa, kuandaliwa ili uje kufiti. Na pale pale katikati ndo kuna majaribu, pale pale ndo kuna vishawishi. Ndio maana Yesu kipindi kile anakuja qualify siku 40 akiwa amefunga, vishawishi vingi vikaja na shetani anamshawishi. Kwa wengi sana. Chukulia Yusufu kipindi kile, vishawishi vya kutaka azini na mke wa Potifa. Kwa hayo yote yanakuwa ni kwa ajili ya kukuandaa kuja kuwa mtu mkuu. Chukulia mfano Daniel, chukulia mfano wa kina Mesha, kina Abednego. Kwa hayo yote ni kukuchonga na kukutengeneza ili uje ufiti kwenye ile kazi na kusudi ya Mungu ambayo anakuwa amekuandalia. Lakini kitu cha pili, lazima utakuwa unaona ndoto halisi, vivid dreams. Yaani unaweza uote kitu unashangaa uhalisia kabisa, ni picha halisi ya kitu ambacho utashangaa unaona juu ya wale watu wanaokuchukia, unao uwezo wa kuwajua na ukiweza kuwaepuka kwenye ndoto. Na kesho yake unaweza ushangae mtu anakuambia kwamba mimi nilikuona au ulifanya 1 2 3. Unachotakiwa wewe ni kuwa msiri wa taarifa za Mungu na kipawa cha Mungu alichokupa, sababu unapokuwa unaongea ongea na shetani na yeye hatoacha kuanza kukupigania. Lakini unapokuwa msiri wa siri ya Mungu, na Mungu anakuheshimisha kwa sababu umeweza kutunza siri yake. Lakini kitu cha tatu, utaanza kupata kibali mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Ndio maana kwenye maandiko matakatifu anakuambiaje kwamba Yesu aliweza kukua na kukubarika, na kufika mbali na kuwa mtu ambaye amekuja kukomboa ulimwengu. Ilifikia hatua akawa na kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Chukulia mfano wa kina Daudi, alikuwa na kibali mbele za watu na mbele za wanadamu. Lakini usije ukachukulia link ya watu wote mtaani, watu wa kidunia. Unaangalia wale watu ambao umechaguliwa nao. Ndio maana kipindi kile Daudi akiwa anacheza mbele ya watu, yeye nani? Yeye mke wake akihisi atakuja dharaulike. Lakini kumbe ukiwa na neema ya Mungu, ina maana unakuwa na kibali. Watu wale wale ambao walihisi watamdharau, watamchukia, watamuona wa ovyo, wale wale walikuwa obedient na wanamheshimu na wanamwamini, wanamthamini, wanamheshimu. Ukishaheshimika na Mungu, ina maana dunia na ulimwengu mzima lazima ukuheshimu na ukupende na ukuthamini. Ndio maana ukifuatilia watu wengi watumishi au watu wengi wanaofanya kazi fulani na wanamtegemea Mungu, unakuta wanapata heshima mbele ya Mungu, lakini pia wanapata heshima kubwa mbele ya wanadamu na kupendwa zaidi. Lakini cha nne ambacho lazima ukijue ni kwamba utainuka tena. Yaani mtu ambaye anamtegemea Mungu au ambaye ameitwa na Mungu, yani hata anguke mara ngapi atainuka tu. Inawezekana vita itakuja kutaka ikuteketeze kabisa. Muda mwingine kuna watu watapanga juu yako, labda mlikuwa mnafanya biashara, unashangaa anakusaliti, anakuibia, wanafanya nini, lakini unashangaa yule mtu ambaye ukati tamaa, unao uwezo wa kuanza tena na kufanya jambo ambalo watu wakabaki midomo wazi, wakasema hivi huyu si ndo alikuwa amefilisika? Kwa sababu Mungu akiwa juu yako, ina maana atakupa neema ya kupata vitu vingine kirahisi, lakini pia kufungulia milango, lakini pia kukubariki kwa kile kidogo tu ambacho utakuwa nacho, ili uzidi kuongezeka zaidi. Ndio maana maandiko yanakwambiaje kwamba utaanguka mara moja, lakini utainuka mara saba zaidi. Ina maana hiyo ni kwamba hauzuiliki. Ndio maana unaporudi kutoka kwenye anguko kama mtumishi wa Mungu, hakikisha usionee huruma tena Injili. Chapa Injili, mwamini zaidi Mungu, ongeza kasi ya kumjua Mungu zaidi, na hiyo itakusaidia ili usije ukawa unapitia majaribu au mateso au vikwazo ambavyo vilikuwa vinakusumbua. Lakini cha tano na cha mwisho, unakuwa na nguvu ya kuhisi, kutazama, kuona, kusikia, yani you feel intuition. Intuition kama unakuwa na uwezo wa hali ya juu wa utambuzi, kuelewa mambo, bila hata muda mwingine kuona. Yaani kuna tukio linaweza kuja kutokea kwenye maisha yako, lakini kuna roho ilishakupa taarifa kwamba mtu fulani hivi sio mzuri, au jambo fulani hivi usilifanye, au mfanyakazi fulani huyu muondoe. Usipomuondoa unashangaa baadaye ndo anakuja kukupa hasara kubwa, kwa sababu wewe hukuamini wala hukuisikiliza sauti isiyoonekana iliyokuwa inakulazimisha kufanya kitu. Kwa sababu Mungu sio lazima atokee kwa njia ya ndoto. Mungu muda mwingine sio lazima atokee kwa njia ya umuone hivi, hapana. Muda mwingine ile sauti yako ya ndani, ile hisia yako ya ndani inawezekana inasema, na watu wengi asilimia kubwa huwa wanasikiliza sauti zao za ndani, lakini baadaye wanapuuza na matokeo yake yanakuja yanakuwa mabaya. Ndio maana ukifuatia watu wengi unaweza ushangae ni ndoa inakuja kuvunjika, na mtu huyo anakuja anakuambia, mimi nilijua tu hatutofika mbali, nilijua tu, au nilijua tu biashara hii inaianzisha lakini haitofika mbali, au nilijua huyu mtu fulani ana intention hii, nilijua tu, ni kweli cheki imetokea. Au unakuwa na mtu fulani ukimwona tu hata kabla hajafanya chochote, hajaongea, una uwezo wa kusoma kujua huyu ana nia mbaya, ana nia hii. Na ukifuatilia zaidi unashangaa ile ile nia au kitu chochote kile alichokuwa anafikiria ndio hicho hicho kinachokuja kutokea. Hii ina maana gani? Hii Mungu anakuwa anakupa taarifa kukuonya, muda mwingine kukusaidia ili usipitie kwenye mambo ambayo yanaweza kuja kudhuru na kukuletea matatizo. Ningeomba uweze kuzingatia haya mambo matano, uyajue kama umeitwa, yasije yakatokea kwenye maisha yako ukajikuta unakuwa ni mtu ambaye unateseka, unaumia, unahangaika, unasumbua, na muda mwingine unaacha njia ya Mungu ukihisi sasa umekuja kufa au umekuja kuteseka, umekuja kupitia majaribu kama hayo yatakayo kukatisha tamaa. Nayarudia tena kwa kifupi kwamba unatengwa kwa muda kwa ajili ya kuandaliwa. Cha pili, utakuwa unaona ndoto za wazi kabisa, una uwezo wa kuona ndoto ukaielewa na ile ndoto ikaja ikatokea muda mwingine. Lakini cha tatu, unashangaa ni rahisi sana kupata kibali mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Kila mtu unashangaa, yani unapendwa zaidi. Na kupendwa sio tu kwamba kwa kila mtu, hapana, ila watu ambao wameandaliwa kwa ajili yako. Kama ni mtumishi wa Mungu, labda wale watu wanaomwamini Mungu ndo hao hao unakuta wanakusupport. Achana na maneno ya wale watu wa nje ambao hawakutakii mema, ambao sio wa Mungu, ambao wanaweza wao wanakupinga, wanakuchafua. Lakini ukipiga taswira unakuta wale wanaokupenda wanakuwa ni wengi kuliko wale wanaokuchukia. Lakini cha nne, unakuta wewe ni mtu ambaye huwezi ukaisha. Yaani utapata changamoto, utapata jaribu, utapata kikwazo, lakini baadaye unakuta kuna mlango tena wa kutokea na unaanza kuinuka na kufanya mambo makubwa tena. Lakini cha tano, unakuwa na uwezo wa kufeel, wa kuhisia, intuition. Una uwezo wa kuwazia kitu kikatokea vile vile jinsi ulivyohisia. Kwa hiyo hisia zako zinakuwa za kweli asilimia kubwa, na ni rahisi kutambua kitu hata kabla ya kile kitu kutokea. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni matano yanayowatokea watu walioitwa na Mungu, na kama una baadhi ya hivi vitu, Basi jua umeitwa na Mungu. Kwa hiyo anza kumtafuta Mungu zaidi, kusoma maandiko zaidi, kuwa mtakatifu zaidi, lakini pia kuacha dhambi zaidi na kuomba zaidi, ili Mungu azidi kuinua kipawa chako, uwe mtu mkuu bora na wa thamani sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.